Simba. All in all tumefurahi, lakini hatujashinda kikombe cha aina chochote. Safari bado ndefu. Kama anavyosema mechi hizi kubwa kubwa ni rahisi sana kuwa motivate wachezaji. Kazi inakuja tunapokutana na timu zingine. Kwa hiyo tusha set standard yetu sasa hivi, kwa hiyo inabidi tuendelee hivi hivi.
Asante mwalimu. Swali la kwanza.
Coach, mmecheza vizuri against timu zote kubwa na Yanga ukiwa kwenye bench, leo hii tena against Simba ukiwa kwenye bench. Kuna reason nyuma yake kwenye mechi hizi mbili kubwa against Yanga?
Ni unajua kama nilivyosema mwanzo, kumotivate timu ukicheza na timu kubwa ni rahisi sana kwa wachezaji wako very motivated kucheza na Simba na Yanga nani, lakini tatizo linakuja kwenye hizi timu zingine. Kwa hiyo sasa saa nyingine tuna tatizo la kimentali, lazima tuweze tujaribu kubadilisha ile mentality ya wachezaji wetu kuweza kujua ukubwa na ugumu wa kila mechi, tusiziangalie jina.
Asante, swali la pili.
Kocha, ni mapungufu gani ambayo umeona pengine kwa wapinzani wako Simba leo na ambao ukawaelekeza wachezaji wako yatumie ili kuweza kupata matokeo?
Sana sana sisi Simba tunajua wanapocheza timu ya kucheza na wachezaji hatari sana. Muhimu sisi tulifocus kwetu sisi, jinsi sisi tunavyocheza. Hatutaki sana kutoa kuwapa wachezaji mambo mengi sana kuhusu mpinzani wako wakati wewe timu yako haiko sawa. Kwa hiyo lazima tuchukue step by step. Tumeangalia sisi tukiwa na mpira tufanye nini, tukipoteza tufanye nini, mpira ukiwa huku tuna slide vipi. Hivyo ukishaweka msingi wa hivyo ndio hapo unaanza kuangalia vitu vingine, lakini kwa sasa tunaangalia msingi wa timu yetu ikoje na philosophy yetu ya kucheza kila mara.
Swali la tatu.
Kocha, tangu ulivyochukua timu na hivi sasa kwa kipindi kifupi, unaona kuna lolote limebadilika kwa namna ulivyoona mchezo wa leo?
Of course, morale ilikuwa iko chini sana hapo nyuma, lakini tumeweza kufanya kazi a lot, tukaweza kuwa boost morale. Level ya wachezaji nchi nzima, mimi nakwambia sio Simba, Yanga, Azam, Mtibwa, nani, ni sawa tu, ni kuweza tu kuwa tune zile akili zao. Kuna watoto wengi sana wanajua mpira kwenye nchi hii, wanaweza hawajapata tu ile nafasi. Kwa hiyo ni yani kuwa motivate, kuwaaminisha. Mpira ni mchezo wa confidence. Mtu ukimpa confidence anaweza kufanyia kitu kizuri kama cha leo.
Swali la mwisho. Yes.
Kocha, kama ulivyosema kwamba mlianza kwa tempa ya chini kidogo, lakini baadaye mkawa kama mmeongeza mzigo kwenye upande wa kulia wa Simba ambao ni upande wa kushoto nyewe mnaposhambulia. Labda kipi kilichelewa mpaka mkaugundua ule upande mkawa mnatumia?
Akijachelewa kitu, mechi ni dakika 90. Sometimes mwenzako anakuwa juu, sometimes wewe inabidi usacrifice uweze kupambana kwenye ile wakati Simba hapo na dominate, kuweza ku keep shape yetu iwe sawa, kuweza kustahimili zile pressure ya Simba, na pale tulikuwa tunajiamini tukipata mpira tucheze, tucheze, tucheze. Ndio hicho tu. Mapengo yanatokea sehemu yote, sio kulia, sio kushoto, sehemu yote, lakini just believe and play with confidence.
Asante mwalimu.
Asante sana.